Matarajio baada ya mafunzo haya sisi kama wizara ni makubwa sana kutoka kwenu. Mikoa hii 8 ni sampuli. Ukitoa 8 katika 26 ni sampuli tu nzuri ya kuanzia. Kwa hiyo tunafikiri kwamba matarajio yetu ni kwamba tutaendelea kuimarisha, kwa sababu sisi ndio tunaosimamia vituo, kuimarisha upatikanaji wa dawa zinazoendana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini vifaa tiba na vitendanishi. Mtu akija anataka kupima presha kama alivyosema daktari, akute BP mashine iko pale, anataka kupima sukari basi akute vile vitendanishi vya kupima sukari viwepo. Kama anataka kufanya tunafanya upimaji wa saratani, basi vitu vyote ambavyo vinahusika kupima saratani vifaa viwepo. Hii ni muhimu sana, na nimeambiwa hapa na tunajua tuna huu mpango kupitia hii ni mara ya tatu. Kwenye huu mpango wale watoto tunao tukiwagundua tukiwaingiza kwenye mpango wetu chini ya miaka 18 tunatoa insulin wanapata bure. Kwa hiyo tunawapongeza sana wadau wenzetu TDA, hongereni sana. Lakini sisi kama serikali tunaendelea kuangalia namna gani baada ya miaka 18 namna gani tuna subsidize kuhakikisha kwamba dawa hizi za magonjwa sugu hasa hii ya kisukari, insulin, iende ishuke bei na ishuke bei iwe ya chini, rahisi, na tuendelea kuongea na wadau wengine waitwa iCare. Kwa hiyo nafikiri tunakoelekea ni kuzuri kabisa. Lakini ndugu zangu, kwa kutambua umuhimu wa magonjwa na athari ya magonjwa haya yasiyo kuambukiza, tayari kamati ya Bunge huduma za jamii imeivalia njuga kweli kweli. Kwa hiyo nao tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba elimu sahihi kwa wananchi inakwenda. Sasa na nyinyi msiishie kwenda kuwapa elimu wenzenu tu ambao ni watumishi wenzenu. Tunatamani vile vile na mweke utaratibu wa kupeleka taarifa kwa wananchi ili waweze kujua ugonjwa na waweze kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari ya ugonjwa huo. Matarajio yetu mengine ni kuhakikisha kwamba dawa, vifaa tiba vinavyoendana na hiki na haya magonjwa ambayo sio kuambukiza zinapatikana wakati wote. Hilo lazima tuliseme wazi na tuliwe kila mtu akaye analijua. Lakini ni muhimu sana kushirikiana na sekta zingine. Nimeshasema namna kuwashirikisha wananchi, lakini ziko sekta zingine nje ya afya, elimu, ujenzi, Wizara ya Ujenzi na zingine.